Zaburi 128, habari za mikono. Biblia inasema mstari ule wa pili, taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Unisikilize, katika mikono unapoona kuna vitu lazima uzingatie. Huwezi kubarikiwa endapo, kwa mfano, unafanya kazi ya biashara, unafanya kazi ya udereva, unafanya kazi ya jambo fulani, wewe unasuka saluni, lakini aidha una genge. Nitolee mfano kitu kidogo cha mwisho. Kwa mfano genge, unafanya biashara ya genge, genge lako unalolifanya lazima ulitamkie heri. Hiyo ni kazi ya mikono yako. Heri namna gani? Biblia inasema lazima utamke heri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Torati ile 28, anasema hivi, itabarikiwa kapu lako la kukandia. Sasa naomba unisikilize, mikono yako lazima itamkiwe baraka, lazima itamkiwe heri, lazima itamkiwe neema ili ufanikiwe. Naomba unisikilize. Biblia inasema katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati, kuna mahali itakuonyesha jambo, Mambo ya Nyakati, uone jambo. Kuna mtu anaitwa Yabesi. Huyu Yabesi alikuwa anamlingana Mungu, na kitu ambacho na ninatamani sana uweze kuelewa katika kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 9 hadi wa 10, maandiko yanasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze mamaye, akamwita jina lake Yabesi, akasema, kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Sikiliza mstari wa 10, anasema hivi, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wangu ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unisikilize, anasema lao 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 ungenibarikia kweli kweli, lakini ungenizidisha ozi ya mkono wangu. Nataka nikwambie kuna kitu lazima ukizidishe kwenye mkono wako. Kwa mfano, wewe unaifanya biashara ya genge, zidisha baraka kwenye hilo genge lako. Tamka kazi ya mikono yako izidi, iongezeke, kama Yabesi aliongeza hozi. Anasema la ukanizidishia hozi, nikabarikiwa kweli kweli, huzuni ikaondoka, mateso yakaondoka. Katika kazi yako unabarikiwa, utastawi, utaendelea, utakuwa juu, hauwezi kusikitika. Hata kama ni dereva unayenisikia, naomba zidisha baraka ya Mungu. Mwambie Mungu, mimi ni dereva, ninafanya kazi ya udereva, lakini lao Mungu, ninaomba unizidishie kupitia kazi yangu ya udereva, niweze kubarikiwa, niweze kuinuliwa, niweze kustawi. Mimi nafanya kazi, ni dereva wa bodaboda, kwa kazi yangu hii unizidishe hozi yangu, kazi ya mikono yangu kupitia ubodaboda, kupitia ubodaboda niweze kujenga, niweze kununua gari, niweze kununua nyumba, niweze kuendelea, niweze kuoa. Ngoja nikwambie, kuna watu wanafanya kazi leo ya udereva, kuna watu wanafanya kazi leo ya ubodaboda na wamejenga na wamekuwa na maisha mazuri na kuoa wameoa, na wengine wameongeza mpaka nyumba ndogo. Nataka nikwambie, kazi ya mikono yako hozi iongezeke, na uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutamka, uvivu wa kutamka baraka. Nataka nikwambie, tamka baraka kwenye kazi unayofanya. Mama, wewe ni mwalimu, usiseme walimu wote wanakuwa na madeni, usiwaze kukopa kuliko vitu vyovyote. Hiyo hiyo kazi iko baraka ya Mungu. Yabesi akamlingana Bwana akasema, lao ungeniondolea huzuni, ungeniondolea mateso, ungeniondolea ubaya na kunibarikia kweli kweli. Biblia inasema Mungu akampatia Yabesi kama alivyoomba. Ubarikiwe mtu wa Mungu. Shalom, shalom. Ninakupenda. Nataka nikwambie, jifunze kutamka baraka kwa kila kitu. Ninakwambia kuna baadhi ya mistari na utaona na nitakufundisha. Tabu ya mikono yako lazima ukae. Ngoja nikwambie, kuna watu wanapata shida leo. Wewe umeng'ang'ana, kwa mfano labda niingie kwenye mahusiano, wewe unakuwa na mtu, una miaka naye mitano, ndani ya miaka mitano umebarikiwa nini kwake? Amekuongezea nini? Unashangaa una mateso, unashangaa una shida, unashangaa una dhiki.
Hakuna anachokusaidia, bado umesema poteza hiyo namba, na anakupotezea muda, anakupotezea siku. Wewe sio wa Pepsi, wewe sio wa Coca-Cola, wewe sio wa viazi vya 500, wewe sio wa chipsi. Usirizike kwa ajili ya hilo jambo. Nataka nikwambie, usiwe na watu watano sita, mwingine umeandika fundi majiko, mwingine fundi basikeli, wa nini? Unakuwa na watu wengi. Sikiliza, Yabesi akasema, lao ungenibarikia kweli kweli, ukanizidisha hozi, nitafurahi, nitaongezeka, nitastawi. Nataka nikwambie, jifunze kuelewa ninachokwambia. Hozi ya mikono yako, kazi ya mikono yako imetamkiwa nini? Mikono yangu lazima ibarikiwe, pamoja na ni mkulima sawa, pamoja na ni mfugaji sawa, lakini nitabarikiwa katika hili. Shalom, shalom.